Habari, leo nakuletea kifaa hiki ambacho kinaweza kutambua afya yako kabla ya wewe kutambua afya yako. Lakini kabla, hebu subscribe, like na share video hii ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila wiki. Fikiria dunia ambapo device ndogo unayoivaa kwenye mkono wako haiwezi tu kuhesabu hatua zako au kalori zako, bali inaweza kuona kila kitu kinachotokea ndani ya mwili wako kila sekunde. Sasa fikiria moyo wako, jinsi unavyopiga, shinikizo la damu, kiwango cha oksijeni, usingizi wa usiku, kiwango cha stress, lakini pia kiwango cha maji mwilini na hata jinsi mwili unavyotumia nishati zote zinachambuliwa kwa kina na teknolojia hii ndogo kabisa. Kila kipimo kinakusanya data kikiwa kinachambua mwenendo wa mwili wako wa kila siku na kuunda picha kamili ya afya yako. Lakini hii sio data tu ya kawaida. AI inayojumuishwa ndani ya web ya inaitwa wearable. Hii inafanya uchambuzi wa kina wa kila parameters, ikitathmini mabadiliko madogo na makubwa ya mwili wako. Inaweza kukuambia wakati unahitaji kunywa maji ili kuzuia dehydration, wakati unahitaji kupumua kwa kina ili kupunguza stress, au wakati mwili wako unahitaji kupumzika au kufanya mazoezi maalum. Hata ikiwa huna dalili yoyote ya kuumia, wearable hii inaweza kugundua hatari kabla haijaanza. Mazingatio haya kina yanaenda mbali zaidi. Wearables hizi zinaweza kugundua mabadiliko madogo ya moyo ambayo yanaweza kuashiria hatari ya kushindwa kwa moyo au kugundua usingizi usio na usawa ambao unaweza kuathiri nishati yako, mudi na kazi ya ubongo. Kila kipimo cha stress kinaweza kuonesha kila muda unaohitaji kupumua, unaweza kuonyeshwa hata mabadiliko ya nishati mwilini yanaweza kuonyeshwa pia. Teknolojia hii inakufahamisha kila hatua ya mwili wako na kila alert inakupa fursa ya kuchukua hatua kabla ya matatizo makubwa kutokea. Simu yako inaweza kubadilika kabisa kwa sababu unajua kila kitu kinachojikita ndani ya mwili wako. Unaweza kuona jinsi usingizi unavyoathiri nguvu zako za mchana, jinsi moyo wako unavyopiga wakati wa stress, au jinsi mwili wako unavyotumia nishati ya kuonesha uchovu. Unaweza kufanya maamuzi sahihi. Lini kufanya mazoezi, lini kupumua, lini kulala na lini kuacha kufanya shughuli zisizo za lazima. Ni kama kuwa na daktari wa kibinafsi kila wakati, akikufuata kila hatua, akikushauri na kukulinda dhidi ya hatari zinazoweza kutokea. Lakini faida kubwa zaidi ni uwezo wa wearable hii kukupa mapema taarifa za hatari. Na unajua hii wearable ina faida sana katika maisha yetu ya kila siku, na endelea kusikiliza. Hizi alert za mapema zinaweza kukuokoa maisha yako, kuokoa muda wa kutembelea hospitali bila sababu, lakini pia kusaidia kuepuka matatizo makubwa ya afya kabla hayajaanza na kabla hayajatokea. Sauti ya alarm, vibration au note ya visual inakushangaza, lakini kwa wakati mmoja inakupa amani ya akili kwamba sasa unaweza kuchukua hatua sahihi. Hii siyo science fiction, hii ni maisha ya sasa, ni maisha ambapo una uthabiti na udhibiti zaidi juu ya afya yako. Unaona kila kitu kinachotokea ndani ya mwili wako na una nafasi ya kuishi maisha yenye afya, lakini pia mwili wenye nguvu na akili yenye amani. Imagine kuishi siku yako ukiwa kila kipimo cha mwili wako, ukichukua hatua mapema kuepuka hatari na kufanya maamuzi sahihi kwa kila sekunde. Wearables hizi zinakuletea udhibiti wa afya yako ambao haujawahi kuwepo. Zinakupa pia uwezo wa kuona kabla ya dalili, kutambua hatari na kuishi kwa akili zaidi. Hii ni fursa ya kweli ya kuishi vizuri zaidi kila siku, kuelewa mwili wako na kuishi maisha yenye nguvu na afya bora. Je, tayari umeweka device hii kwenye ya afya katika mwili wako? Hii ni teknolojia inayokuwezesha kuishi kwa akili, mwili na moyo wenye afya zaidi ya yote. Lakini pia hii inaweza kaa kama saa, inaweza kaa kwenye simu yako au vifaa vingine mbalimbali kulingana na teknolojia inavyokuwa na dunia ya kidijitali inavyozidi kuendelea. Lakini umejifunza nini? Comment. Je, wearables unaweza kuzipataje? Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Sauti Yako Media.